Karibu kufuatana nami kwa dakika chache hizi ambazo nataka tujiulize pamoja. Nimekuwekea picha hizi hapa za vipimo ya HIV, lakini kila kipimo ni tofauti na kingine, yani aina tofauti tofauti. Nataka ujiulize kwa nini kipimo hichi na kipimo hichi utaratibu wake hauko sawa. Nikisema utaratibu wake hauko sawa, maji haviendani, kila kitu haviendani katika kipimo moja na kipimo namba mbili. Lakini vipimo vingine vyote hivi ukinunua tofauti na hichi na hichi, vipimo vyote hivi kila kitu chake kiko sawa. Hilo nataka upige mstari hapo. Lakini nukta ya pili ni kuonesha ugonjwa mmoja una aina takriban vipimo 10. Aina ya vipimo 10. Kwa hiyo kitachokupendeza au utachokiamini utachukua hatua kukagua afya yako kutokana na vipimo hivi. Lakini kuna swali la kujiuliza, piga mstari hapo. Kipimo hichi ndio tunaambiwa kinathibitisha kipimo hichi. Kama mtu akiwa positive ni mistari miwili ndio inafahamisha, kama ilivyochorwa huku mistari mitatu, kwa maana huyu ana maambukizi aina ya kwanza na aina ya pili kwa mujibu wa kipimo. Kipimo hichi kikisema una mistari miwili kwa maana ya positive. Kipimo hichi kinachothibitisha kikasema mstari mmoja kwa maana ya negative. Swali, kwa nini hichi kimetoa mstari mmoja? Kwa nini hichi kimetoa mistari miwili wakati ni damu moja? Je, tunaweza tukakiacha hichi tukakikubali hichi kama wanavyodai hichi ndio kinachothibitisha? Kama kinachothibitisha ni hichi, kwa nini damu yako iandike hapa mistari miwili? Hilo ni swali unatakiwa ujiulize. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema hichi kipimo PCR, nimewekea picha hapa, hichi ndio kipimo muhimu sana ambacho kinaaminika, lakini kinafanya kazi ya ziada. Swali langu, umekisoma kwa kina? Unakijua kazi yake? Kama hujakisoma kwa kina, hujakijua kwa kina, tafadhali kisome kwa kina ili uweze kujua kazi yake na utofautishe kazi ya hii na kazi ya hii kwenye utambuzi wa HIV ikoje. Piga mstari hapo. Lakini kazi yangu mimi kama T.R.Msigwa kuhusu 4A9 na 4A5 ni namna gani tunaweza kuupoteza huu mstari mmoja, na imeonekana sasa hivi tunajitahidi sana, Mungu atujalie tusivuke miezi miwili kutokana na gharama za kimaisha, lakini vile vile kumuondolea mtumia dawa usumbufu wa kula dawa muda mrefu. Kwa tunakwenda hivyo, lakini una kila sababu ya kujaribu kufanya uchunguzi wa kutosha kwenye hivi vipimo. Kile ambacho wewe utakiona kinafaa, unaweza ukachukua hatua. Swali langu, kipimo hichi ni cha HIV, kipimo hichi ni cha HIV. Damu yako ikiwekwa hapa ikatoa mstari mmoja, damu yako ikiwekwa hapa itatoa mistari miwili, au ikawekwa kwenye kipimo hichi ikatoa mstari mmoja. Je, wewe ni positive au ni negative? Au ni yule dada yangu yuko Dodoma ananiambia T.R.Msigwa, inabidi ufanye kazi ya ziada kuhakikisha vipimo vyote vinatoa mstari mmoja. Sidhani kama naeleweka vizuri, lakini dhamira kwanza kuonesha vipimo viko aina nyingi ambavyo vinapima ugonjwa mmoja. Mapenzi yako katika vipimo 10 ni kipimo kipi ambacho utaamini ni kizuri zaidi. Lakini katika utaratibu wangu wa kujaribu kupunguza matumizi ya dawa, tuliweka vipimo vitatu, kimoja, cha pili, cha tatu. Kinachothibitisha kikasema negative, kilichothibitisha kikasema positive, hichi kikaonesha wiki. Je, mtu huyu tumhukumu mzima? Na vipimo vyote hivi ni vya HIV? Tuna kila sababu ya kujiuliza. Hiyo awamu muhimu sana. Hizi ni picha za mashine CD4 na viral load. Wataalamu hawa wanatengeneza mashine nyingi sana, lakini naomba unifate kwa dakika chache sana, naamini utanielewa vizuri zaidi. Vile vipimo nilivyokuonesha awamu ya kwanza vinatoa taarifa Kuwa damu ya mtu huyu imepata maambukizi. Ni kama ishara ya awamu ya kwanza, unaweza ukatumia lugha hiyo. Lakini awamu ya pili unatakiwa kutizama kinga za mwili wa mwanadamu. Ndio maana ikatengenezwa mashine hii ya kukagua kiwango cha kinga katika mwili wa mwanadamu, CD4 mashine kama wanavyoita. Wanachukua damu yako wanaweka kwenye zile chupa, halafu wanaweka dawa, halafu wanaweka kwenye mashine. Mashine kazi yake ni kuipiga picha damu na kuonesha mwanga. Mwanga ule utakwenda kwenye kompyuta. Kompyuta itafanya kazi ya kuhesabu mwanga ule, alafu printer itaprinti, kwa maana kuonesha CD4 wale wako labda 20 au 30 au 200 au 300 au 400. Lakini madhumuni yangu sio huko. Madhumuni yangu awamu ya kwanza ya watafiti ni kujua kwenye damu imeambukizwa, au unaweza ukatumia lugha imetoa antibody. Kuna antibody zilizokuja kuashiria ndani ya mwili kuna shida, unaweza ukatumia lugha hiyo. Ikiwa hivyo ndivyo, tunakwenda kuangalia, je, kinga zinazolinda mwili ziko kiasi gani? Ndio maana wakawaza kutengeneza mashine hii. Maana yake nini? Kujua kinacholinda mwili kipo kwa ukubwa wa kiasi gani. Alafu wakaja kutengeneza hii mashine ya kutizama kiwango cha mzigo. Kwa maana wameshapata taarifa kuwa damu imeambukizwa, wanapata taarifa kinga zimeongezeka kiasi gani, wanakuja kupata taarifa waliovamia au damu imekopi utaratibu gani, yani virus wako kiasi gani. Sasa swali kiroja kinachoonekana baadhi ya mikoa ambayo sasa hivi sitohitaji jina, na tutaonesha na vipimo hivyo. Kipimo cha kwanza kinakataa mtu huyu hajaambukizwa, lakini mashine ya virus inasema damu ya muhusika ina virus zaidi ya 80,000. Sasa tuna swali lingine la kujiuliza, je, tunaweza kugundua virus wakati mtu hajaambukizwa? Piga mstari hapo. Swali langu, tunaweza kujua virus kwenye damu wakati mtu hajaambukizwa? Kwa hesabu au kwa akili ya kawaida, kwa mujibu wa taratibu za vipimo, jambo hilo haliwezekani. Lakini likiwezekana, nini kinatokea au kinatakiwa kitokea au kitu gani kinatakiwa kufanywa? Kwanza, kuchunguza, je, kweli mtu huyu aliambukizwa? Tunachunguza kwa kipimo gani wakati kipimo kilichokuwepo kinathibitisha na kinamhukumu mtu huyu atumie dawa, kimeshasema mtu huyu hana ugonjwa. Tunatakiwa tuangalie kinga. Kinga zikiwa ziko sawa, historia ya mgonjwa iko vizuri, je, mashine inayotizama kopi imetudanganya au anaotumia mashine hii hakusema kweli? Tunatakiwa kujiuliza na kuwa na jawabu zuri zaidi. Sasa kwa nini nimeleta picha hizi hapa? Kuonesha thamani ya 4A9 na 4A5 na Charmin T. Kwa sababu kupima vipimo hivi ni gharama kubwa sana. Kwa hali ya kawaida, kwa mtu mwenye maisha ya kawaida, kutoa labda 70,000 au kutoa 30,000 au 80,000 kupima CD4 ni ngumu kutokana na kiasi cha kipato anachopata. Lakini vile vile kuangalia kiwango cha virusi ambao ni takriban 202,900 vile vile ni ngumu kutokana na mtu kiwango cha maisha anachopata. Mnajua kuna watu wanauza karanga, kuna watu wanauza mchicha, kuna watu wanauza nyanya na kadhalika. Kwa hiyo nacholeta picha hii, tafiti ya T.R.Msigwa inaonesha ni namna gani unaweza ukapita njia nyingine na mtu ukawa salama. Nafikiri umenielewa. Nafikiri unaona video hii. Hii nimetumiwa kutoka mkoa mwingine. Mtu kajirekodi akanitumia. Alivyonitumia nikatizama, nikaona ni vyema kwenye mazungumzo yangu ya leo niweke picha hii.
Picha hii inaonyesha namna gani mstari huu na huu uko tofauti. Wenyewe waliotengeneza vipimo hivi wametoa alama tatu. Mstari ambao uko hafifu, kwa maana ndio kama mtu kaanza kupata maambukizi. Mstari ambao uko kati, kwa maana maambukizi ni ya kati, na kuna mstari ambao umekoza, wenyewe strong, ambao ndio utakuwa hapa, utakuwa umekoza zaidi. Ndugu yangu huyu kutoka mkoa ambao alipo Mara, mtu anaishi Mara, anasema ametumia kwa muda wa siku 32 kwa mujibu wa taarifa ambayo alionipa. Amejipima mwenyewe, amejirekodi mwenyewe, amerekodi mwenyewe, amenitumia. Kwa hiyo mimi naweka kuonesha nini tumefanya na kwa nini tunafanya hivi. Ni nukta mbili tu, nini tumefanya na kwa nini tunafanya hivi. Nini tumefanya ni kuonesha nguvu tuliokuwa nayo ya kufanya mwili uwe imara, lakini ile taarifa inomtambulisha kuwa mtu huyu ni mgonjwa inapotea kwa muda gani. Kwangu mimi huyu amekawia. Wengi ikifika siku 30, kwa maana dozi moja ni mwezi mmoja na wiki mbili. Hesabu zangu Mungu akizibariki, kwa siku 30 tumefika wiki, yani inabaki kimvuli. Sasa huenda imefika katika kivuli, lakini upimaji nao vile vile unaweza ukachangia. Lakini bado tunapata taarifa kwa mwezi mmoja, kwa siku 32 tunaweza kufika hapa. Kama tumefika hapa, tumefanikiwa zaidi ya 100%. Kwa nini nasema zaidi ya 100%? Dawa wanazokula Waingereza, ambao mimi na marafiki sana Waingereza, na dawa wanaokula watu wa Afrika hususan Tanzania, ambao mimi naishi Tanzania, kuna tofauti kubwa sana. Kidonge kimoja kule kwa mujibu wa marafiki zangu wanasema ni shilingi 20,000 ya Tanzania thamani yake. Baadhi ya dawa hizo za kupambana na maradhi haya shilingi 20,000. Huku ni bure. Kwa hiyo kuna tofauti kwanza hiyo. Lakini unaweza ukasema huku labda serikali inanunua wafadhili kitu hicho, lakini ukitizama kidonge kile na kidonge hichi tofauti kabisa, maelezo na ufanisi wake. Unaweza ukatumia dawa hiyo ya 20,000 kwa siku kwa muda wa miaka 10, haufiki hata medium. Haufiki kwa muda wa miaka 10, kwa sababu na ushahidi wa rafiki yangu ambao anaishi Uingereza, ambao amekula karanga takriban miaka 20 za Uingereza, lakini mistari yake ilikuwa imekoza kuliko hii. Ukienda kwenye YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utakutana na taarifa hiyo, kipimo hicho. Lakini tulipambana naye ndani ya miezi miwili, mstari huu ukawa umepotea. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake tuna uwezo mkubwa wa kulitatua tatizo hili kuliko watu wanavyofikiria. Lakini changamoto ni moja tu, mtazamo na kuamini. Ndio maana katika tafakari zangu nilikaamua ni namna gani tuoneshe ushuhuda huu kwenye YouTube ili ufike duniani kote, ili watu waone, waliotengeneza vipimo hivi waone na wanavyotumia vipimo hivi waone kuwa inawezekana ukawa na mistari miwili, inawezekana ukawa na mstari mmoja. Harakati zangu ambazo najitahidi kumuomba Mungu kila kukicha, tusizidi miezi miwili, lakini limit ya kumtibu mtu wa HIV iwe mwezi mmoja. Nini natakiwa kufanya ni siri yangu, lakini jitihada kubwa zinazoonekana tumepata mafanikio ya hali ya juu sana. Kwa mfano, nilifanya watu 94. Namna gani isizidi mwezi mmoja? Ni watu wawili tu ambao niliopata taarifa zao. Mstari ulipotea na ukarudi, lakini umekuwa wiki. Kwa hiyo tunarudi kwenye aina ya vipimo. Kwenye aina ya vipimo. Kipimo hichi kinasema hivi, kipimo hichi kinasema hivi, lakini vipimo vyote Vinatibu ugonjwa mmoja, vipimo vyote vinapima ugonjwa mmoja, vinapima ugonjwa mmoja. Kwa maana hiyo tumeweza kuwa na suluhisho. Hata tungekuwa miezi 6 bado hatujaona dawa ya kimagharibi au dawa zilizokuwa katika nchi za Afrika. Hata Zimbabwe juzi wametoa dawa yao, walivyotoa tu marafiki zangu wakanitumia, bado tuko juu sana. Unaweza ukajiuliza kwa nini dawa hii haijawa maarufu zaidi au watu wengi waifati zaidi? Ni kwa sababu mbili tu au tatu. Ndasema sababu mbili. Sababu ya kwanza, T.R.Msigwa bado anafanya ufanisi wa kutosha kwenye kufundisha vijana wataweza kusaidia harakati hizo ambazo zitapoanza kuenea. Lakini sasa tokea tuanze kuonesha vipimo, mwitikio umekuwa mkubwa zaidi kuliko kuweka tangazo lolote kwenye aina yoyote ya chombo chochote cha habari. Ni chombo kimoja tu ambacho nakishukuru sana, kilinialika. Nikafanya kipindi kwenye chombo hicho na kikanisaidia zaidi kuwafahamisha watu wengi kuwa T.R.Msigwa ana uwezo huu. Changamoto iliyojitokeza ya pili, kama taifa, nilikutana na kiongozi mmoja akanambia mambo mawili na nilimkatalia hapo hapo mbele ya macho yake. Jambo la kwanza aliniambia, T.R.Msigwa, inakulazimu tujue kila unachokifanya, wewe uwe mtizamaji. Nikamwambia swala hilo haliwezekani kabisa na halitowezekana nikiwa hai. Akanambia kama hivyo ndivyo, sisi hatutoitambua kwa sababu umeshindwa kutukabidhi sisi na wewe uwe mtizamaji. Kwa hiyo kwenye mamlaka husika kama hawakuchukua hatua ni kwa sababu sikuridhia jambo hilo. Na hii ni kuonesha umakini kuwa hafifu. Kwa sababu kama unalipwa mshahara, unapewa kila kitu, unasubiri watu taaluma zao wakupe wewe, wewe ndio ujue namna ya kuzifanyia kazi, ni udhaifu wa hali ya juu sana, hata kama una shahada kubwa zaidi. Lakini ishara ya kuonesha ni mdhaifu, moja ni ishara hiyo. Kwa hiyo hii ni awamu ya kwanza. Lakini awamu ya pili, kwa nini tumepita njia hizi? Nimesema awamu tatu ya kuonesha kwa nini hatujaisambaza, haijasambaa kwa haraka sana. Moja, najaribu kutrain vijana ambao watanisaidia, lakini pili, wenye mamlaka walitaka mimi niwape taaluma yangu alafu niwe mtazamaji. Kwa hiyo leo nitasema hizo mbili. Lakini kwa nini niliwaza kuupoteza mstari huu? Mimi ikifika saa 2 usiku huwa nikirejea ninapoishi, huwa na urafiki wa kuongea na watu wanaouza vitu barabarani. Lakini kazi kubwa nikiwa na tafakari maisha wanaoishi, namna gani anafanya biashara yake kuanzia saa 9 ya kutembea barabarani kuuza vitu vichache sana. Anaweza kauza karanga, anaweza kauza pipi, mua na kadhalika. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake kipato chake au mtaji wake sio rafiki. Inawezekana udhaifu aliokuwa nao wa kimaisha, anaweza kuanza mahusiano na mtu ambaye hana taarifa ya afya yake ikoje kwa sababu kipato chake sio rafiki. Lakini naona kwenye mitandao namna gani baadhi ya watu wanatumia miili yao kujitafutia kipato katika safari ya maisha yao. Anaweza akaanza mahusiano na mtu kwa sababu ana shida tu ya 20,000 au 30,000 au 100,000. Hana njia nyingine kwa sababu taaluma alokuwa nayo, nafasi alokuwa nayo haiwezi kumuingizia chochote kile. Nini njia ya kumpa faraja mtu huyu? Tukimwambia acheki viral load, acheki CD4, acheki ini, acheki figo, uzito, kiwango cha damu, mafuta na kadhalika. Mtu wa namna hii kipato hicho, uwezo huo atakuwa hana. Njia pekee ni kuupoteza huu mstari ili utambulike mstari mmoja, Asitambulike kuwa ni positive, atambulike kuwa ni negative. Akitambulika kuwa ni negative, anaweza akaendelea na harakati zake za kutafuta maisha kwa kipato kidogo na afya ikiimarika bila changamoto yoyote ile. Ndio maana nimekuletea picha hii kuonesha tumepiga hatua sana. Sio hii tu, wewe ukiandika kuishi bila VVU inawezekana. Kila kukicha, siku sikuamua tu kupandisha ni kipimo kimoja au viwili, kila siku ya Mungu. Watu wananitumia picha kutoka kwenye mikoa tofauti tofauti na nchi tofauti tofauti, wanaeleza namna gani walipofanikiwa. 85% naletewa picha kutoka kwa watu. Asilimia chache wanapima mbele yangu. Kazi yangu mimi ni kurekodi kile walichokipima na kupeleka YouTube, kwa sababu mmoja kati ya wazee wangu ambao walinilea kifikra, Mufti Simba, aliwahi kuniambia hali huwa inasema. Kwa hiyo kuweka hii kwenye dunia ni kuonesha inawezekana. Tatizo ni moja tu, ubinafsi, choyo, umimi ndio tatizo kubwa linalolisumbua bara la Afrika. Lakini tungekuwa na mtazamo mpana, namna gani tunapambana na changamoto iliyokuwa ndani ya bara la Afrika au Tanzania kwa muda wa miaka 40 sasa, tungetafuta lugha nzuri ya kukaa mezani, namna gani tunawasaidia Watanzania wenzetu wanaoteseka na kula dawa ambazo zina nguvu na kipato chao sio rafiki. Juzi nilipandisha kipimo cha mama anaotoka Sumbawanga huko Mpanda. Mama yule ananiambia kipato cha maisha yake ya kula, yaani namna anavyopata kula milo mitatu ni changamoto. Lakini changamoto ya sehemu za kukagua afya yake inamuia wakati mgumu, anatakiwa kula dawa ya maambukizi ya HIV wakati hajala chakula stahiki. Sasa amepata sukari, akaambiwa unatakiwa usile chakula fulani, chakula fulani, chakula fulani. Kaletwa na mwanaye pale kwangu, hata kusema kwake sio rafiki. Na usiku anaenda zaidi ya mara tatu, mara sita kwa mujibu wa kauli yake. Ukienda YouTube utasikia mahojiano yangu na yake. Lakini ndani ya wiki moja nimemshangaa mwili wake ulivyokuwa imara. Nimemshangaa kaongea na mimi akiwa vizuri na akieleza yote yalomkuta kutoka kwenye mkoa ambao yeye yupo. Na amekaa muda mrefu tokea nione kwenye chombo hicho cha TV, alikuwa anatafuta namna gani atanifikia Dar es Salaam. Ndiyo maana kuweka picha hii kuonesha maana ya kufuta mstari hii ni kuwasaidia wanyonge na waliopoteza dira kwa sababu walishindwa kudhibiti hisia zao kutokana na mazingira maisha yao kutokuwa rafiki. Kwa hiyo tafiti yetu, ninaamini pasipo mashaka yote, hata wale wakubwa mradi hawataki kuitangaza kwa sababu sijawapa, mimi nawaambia jambo moja tu: ukweli hauna mwisho, uongo una mwisho. Kwa sababu kuna nchi nyingi sasa hivi nawasiliana nao kutokana na hichi wanachokiona kupitia YouTube. Kwa nina hakika kama nina hakika Mungu atatupa umri mrefu na afya bora na dhamira yetu itatimia kuleta furaha kwa binadamu wenzetu ambao wana changamoto ya mistari miwili na wanataka kuwa na mstari mmoja ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya kimaisha kutokana na kipato chao kutokuwa rafiki. Kwa hiyo mawazo yangu, faida ya kuwaza kuleta furaha kwa baadhi ya binadamu wenzangu ni kupoteza kwa maana mbili. Kwanza, gharama sio rafiki, watu hawezi kumudu, na asilimia kubwa nimetembea vijijini na mikoa tofauti kuangalia kiwango, watu wengi wanasema hatuna taarifa kwa sababu hatuna uwezo wa kupima. Kwa hiyo maana mbili ya kuleta video hii: kuwaletea furaha waliokosa furaha, kuwapunguzia gharama waliokuwa hana uwezo wa gharama ya matibabu.
Nina hakika kwa uwezo wa Mungu mpaka tunamaliza mwaka huu hatutozidi miezi miwili, mstari mmoja utakuwa ni historia kwa mtu anaoishi na VVU. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.